Kwamba tukifanikiwa kuwa na nyumba ya sanaa, tutakaa pia na wenzetu kutoka BASATA, tutakaa na wenzetu wa TASUBA, tuweze kupata fikra na mbinu mbalimbali ambazo wao wanazitumia kuwaendeleza wasanii wa Tanzania, na sisi tuzitumie mbinu zile zile ili tuwe na chuo cha sanaa hapa Zanzibar. Tunajua ndugu zetu wa DCMA wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa, lakini ni chuo cha binafsi ambacho kinahitaji kuwezeshwa, lakini pia serikali tunahitaji kuwa na chuo chetu ili tushirikiane sasa na sekta binafsi kuwaendeleza wasanii. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha tunalisemea wizarani na serikalini hilo jambo ili likamilike na wasanii wetu tuwe na sehemu maalum sasa ya kujifundisha sanaa hii. Niseme ndugu zangu, sanaa ina mambo mengi na wenye akili, wenye kufikiri. Leo kuna picha nyingi hapa zimeonekana, kuna vitendo vingi vimefanyika ambapo kwa namna moja au nyingine ni tukifika majumbani tukajiuliza, kuna vitu vinakwamisha wasanii kuendelea mbele, vitu vingi vya kifamilia, vya kijamii, vya kiserikali. Yani kuna changamoto katika kila kona ambayo kwa namna moja au nyingine kuna wakati inapelekea sanaa yetu kushuka chini. Nimekuwa very touched na ndugu yangu Very Black alipokuja hapa. Naamini wanasema wengine baadaye watajua, lakini ambao tunafahamu mziki wa Zanzibar wapi ulikotoka mpaka sasa hivi tulipo, kuna wengine mshachora picha. Kwa nini? Kwa mfano nyimbo aliyoimba ile ya mwisho, kaimba na wenzake, leo hawapo. Na hawapo kwa sababu nyingi. Naamini wenzangu mnazielewa. Sasa ninachotaka kukimaanisha, bado mziki umetukuta tukiwa vijana wengi wetu, tunao na wazee wetu. Kwa hiyo tunayo fursa na muda mzuri wa kujifunza na kuendelea kuja na ile lugha kwamba sanaa sio uhuni, na kuja na ile lugha kwamba msanii ni kioo cha jamii. Tunapomzungumza mtu kama Profesa Mohamed Ilyas, hakuanza sanaa uzeeni, ameanza sanaa akiwa kama sisi, pengine mdogo kuliko, lakini yuko very strong, yuko vizuri.
Nimeanza miaka 14. Sasa hivi na miaka 72.
Sanaa oye! Profesa Mohamed Ilyas oye! Sijaandikia mate, toka miaka 14 yuko very strong, ana nguvu, anafanya vizuri mpaka leo na tunamheshimu sana. Kwa hiyo huo ni mfano tu, wako wengi pale, wapo pia wa pale. Kwa hiyo kuna vitu sisi vijana vinatukumba, tukiingia huko kwa kweli tunakuwa tunapata pia shida. Kwa hiyo tusizungumze tu sanaa haiendelei kwa sababu hakuna chuo cha sanaa, lakini sie wenyewe individually tujitathmini. Tumeshaingia kwenye kundi la kuwa wasanii, lakini je, mienendo yetu inatusaidia vipi kusonga mbele? Swala la tuzo, nashukuru wenzangu wengi waliosimama hapa waliopata fursa wamekubaliana nami kwamba pamoja na mambo mengine yote, lakini bila ya kuwa na tuzo ni ngumu, ni ngumu kupata wanamuziki bora, ni ngumu kuendeleza vipaji, ni ngumu kuibua vipaji vipya. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tumekuja na hili jambo kwamba tuna lengo kwamba pamoja na mambo mengine, lakini liwe ni mbadala wa kutatua changamoto za wasanii na kuhakikisha wasanii mnakuwa competent enough kuzalisha kazi kila leo. Na mkurugenzi amefafanua vizuri kwamba tunapoanza hapa tulipoanza, tunaangalia zile kazi za mwaka mzima, sio kazi labda za miaka hiyo ndo tutazichukua, hapana. Kwa hiyo tunakupeni muda na fursa ya kuweza kukaa mkaumiza vichwa, mkatunga nyimbo nzuri, mkarekodi nyimbo nzuri, mkaproduce kwenye mavideo na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana tuendelee kujituma. Sisemi wasanii hamjitumi, kimsingi wapo wasanii mnajituma sana. Niseme kwamba katika kuendeleza sanaa kwa upana wake, jana nilibahatika kufungua mafunzo ya kutumia kazi za sanaa kuzifanya kuwa biashara. Mafunzo yale yameandaliwa na wenzetu wa UNESCO kutoka nchini Ufaransa, Jana jana nilivyowaona watu wa UNESCO wametimia pale, nikawaambia mziki wetu wa taarabu asilia una miaka zaidi ya 100. Tunaleta ombi kwenu kwamba mziki wa taarabu asilia nao uingie katika urithi wa dunia. Kwa hiyo kuna taratibu za chini chini tulikuwa tumeshazianza, lakini jana Mungu akanichungia akaleta wale wenyewe. Nataka nikupeni habari njema, wamelipokea na ninakwambia tunakwenda kwenye utaratibu. Mziki wa taarabu asilia Zanzibar utaingia katika urithi wa dunia.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.